Tunaendelea kuweka mifumo madhubuti ya vyanzo vya uhakika vya fedha ili kutekeleza bima ya afya kwa wote. Kwa wale wasiojiweza kabisa kabisa, tutaweka utaratibu mzuri. Lakini niwaombe ndugu zangu, gharama za matibabu sasa hivi mnashangilia mahospitali ya mkoa, mahospitali ya wilaya, vituo vya afya, hospitali za kata, sijui hospitali za rufaa, dawa zipo, ambulance zinakuja, kila kitu kipo. Lakini hii ni gharama kubwa kubwa sana serikali inatumia. Na ili tuweze kwenda vizuri, mahospitali yale mazuri yanayojengwa, madawa yaendelee kuja, ambulance zifanye kazi, lazima Watanzania tuchangie kwenye huduma za afya. Serikali imepitisha kitu tunaita bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote. Sasa niliwataka Wizara ya Afya na ule mfuko wa bima ya afya kwa wote ambao kwa bajeti hii kuna vyanzo vya fedha tumeviainisha viingie kule. Lakini ndugu zangu wa Katavi, tunapovuna mahindi kwa wingi, tunapovuna mpunga kwa wingi, bima ya afya unakwenda kulipa fedha ndogo, lakini unatibiwa mwaka mzima, wewe na watoto wako mwaka mzima. Mkienda hospitali mnaenda na kipande chenu, mnapata huduma zote. Wakati mwingine mpaka huduma za operation ziko humo humo. Leo fikiria, unakwenda hospitali unaambiwa nenda kwenye vipimo, vipimo lazima ukalipe. Kama kipo hapo, hakipo utaambiwa safiri nenda, lakini kwa sasa vipimo vyote ni hapa hapa. Unatakiwa kufanya operation, unaambiwa kalipe. Kumbe ungekuwa na bima yako ya afya, ungeambiwa tu njoo ripoti siku fulani, utafanyiwa dawa siku fulani. Niwaombe sana ndugu zangu, sana sana ndugu zangu wa Katavi. Unajua wakati mwingine umaskini ukiukumbatia na wenyewe unakukumbatia. Hata kama umevuna, una fedha, umefanya, lakini unaimba mi maskini, mi maskini, hicho siwezi, mi maskini. Umaskini utakukumbatia tu, na ile kasumba ya umaskini haitakutoka kichwani. Lakini ukisema mimi nataka kutoka hapa niende hapa, Mungu anakusaidia. Kwa hiyo mnapouza mazao, jitahidini sana kununua bima zenu za afya. Ni mara moja kwa mwaka unatibiwa mwaka mzima. Tukifanya hivi, Watanzania wote tutapata fursa nzuri ya matibabu mazuri, matibabu ya viwango.